Kuna mambo yanafikirisha kidogo. Kwa takriban wiki mbili hivi, wanahabari wamekuwa habari nchini Tanzania. Tuachane na swala la Bwana Zungu naye ya Tanzania kwa sababu tayari ni kama wamemalizana hivi, na baadaye akajikuta yupo kwenye meza ya bodi ya ithibati JAB. Mzee wangu Pascal Mayala naye amejikuta yupo kwenye meza ya bodi ya ithibati JAB. Huyu si kwamba anamaliza, ila ndio kwanza shughuli imeanza. JAB amemtaka athibitishe kauli yake ya kwamba ati Mwigulu hakufurahia wakina Majaliwa kushangiliwa kwenye msiba wa Kardinali Pengo. Kilichotokea na hisia za wengi ni kama vile wastaafu walishangiliwa zaidi kuliko waliopo madarakani. Mzee wangu Mayala akatoa mtazamo wake na akaeleza yaliyoyaeleza. Sasa amepewa saa 24 kuthibitisha kauli yake. Saa 24 zipo ukingoni. Vipi, amethibitisha? Na nini kilikuwa kinamjia kichwani? Kipimo chake cha makofi kilikuwaje? Si mmoja tu kwa mzee wangu Pascal Mayala na mzozo wake na JAB.
Cha kwanza ni kweli nimeshapokea ule wito, japo sikupewa saa 24. Tulipewa tu kwamba bwana njooni tujadili, na mimi na yule mtangazaji wa kipindi tukaenda pale JAB na tukakaa kwenye kikao na tukazungumza mazungumzo ya maelewano kabisa.
Ndio.
Tukakubaliana kwamba ni kweli mimi ile statement yangu kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu hakufurahi, sina namna ya kuithibitisha kwamba ilitokana na kutopigiwa makofi kwenye msiba. Kwa hiyo tulikubali na tuliomba msamaha. Jana hiyo hiyo JAB ilitoa taarifa kwa umma kwamba tumepewa onyo, japo mimi na huyo mtangazaji mwenzangu sisi hatujapewa onyo lolote bado, ama hilo onyo halijatufikia, lakini taarifa ya onyo imeshatolewa kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo hilo tulilimaliza. Lakini licha ya kulimaliza, mamlaka ya mawasiliano TCRA imeiandikia Jambo TV na kuweka mahitaji ambayo inatakiwa iajibu kwa maandishi kuhusiana na ukiukaji wa maadili. Sasa kitu ambacho mimi mwenyewe, kwa sababu mimi ndo mzungumzaji, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetupa uhuru wa kutoa maoni, na kwenye kutoa maoni haitakiwi utoe maoni ya kumpendeza mtu fulani ama kumchukiza mtu fulani. Yaani ule uhuru wa maoni ni uhuru mradi tu uhuru wako wa maoni usiingilie uhuru na haki za mtu mwingine. Kwa hiyo yale maoni ambayo mimi niliyatoa yale ni maoni yangu na haki na yale maoni. Ikitokea kuna mtu amekerwa na yale maoni, yeye anatakiwa alalamike. Hakuna mtu yoyote aliyolalamika. Yaani hakuna mtu yoyote ambaye amelalamika kwenye yale maoni, ila JAB kama msimamizi wa sisi waandishi wa habari, ikiona jambo halijakaa vizuri, ina haki ya kutuita na kutafuta ufafanuzi, jambo ambalo JAB wamelifanya na jambo ambalo sisi tuliliombea msamaha na tulilimaliza kwa upande wa JAB. Kwa vile TCRA wameleta barua, nadhani jambo pia watawajibu na litamalizika.
Sawa Mayala, kwa hiyo wewe hoja yako ya kwamba waziri mkuu hakufurahishwa na makofi imetokana na nini kwa mtu ambaye hajaelewa?
Sasa ningeomba Stanislaus Lambert, tukiendelea kuongea tutakuwa kama tunakuza, yani tutakuwa tunalikuza ili jambo liwe kubwa, yani kwa sababu mimi nilizungumzia yale makofi ya ushangiliaji kwenye msiba, alafu kesho yake waziri mkuu akazungumza kwenye tukio jingine kwamba yeye sio mtu ambaye anafanya kwa ajili ya kufurahisha watu, lakini kuna hoja kubwa ya msingi waziri mkuu alisema, akasema kabisa kwamba ukiwa umesimama imara, ukiwa mkali kuhusu ufisadi, ukiwa mkali kuhusu rushwa, ukiwa mkali kuhusu ubadhirifu na uzembe, hautapendwa. Na hiyo mimi nilikubali, hautapendwa na yeye akasema nikipendwa na mama chipukizi inatosha. Nimeunga mkono kabisa hiyo hoja, kitu ambacho siwezi kuthibitisha, hamna namna ya kuthibitisha kwamba Kule kutopigiwa makofi kutoshangiliwa kwenye msiba ndio umepelekea akayasema hayo kule alikokuwa ameyasema. Hapo ni kweli hatukutenda haki, na hilo tumeliombea msamaha.
Wanasema sasa anakuwa mkali, sasa si atachukiwa. Wanalinganisha si makofi makofi. Mimi sikilizeni, mimi sijaletwa kwa ajili ya kupendwa. Najua majizi yatanichukia, najua wavivu watanichukia, mazembe yatanichukia, na mimi nitalala nao mbele wote hao. Lazima mali ya umma iheshimiwe. Ndio. Akinipenda mama wa chipukizi tu, mke wangu inatosha. Haya mambo mengine mengine haya, kila kona ukute wananchi wanalalamika, wanalia, wameonewa hiki na hiki na hiki na hiki, kila eneo. Kila eneo ukute BOQ imebadilishwa. Pita huku mradi mtu ameshachukua fedha ya umma anadunda nayo tu mtaani. Unataka mimi niwe nice, Mr. Nice? Niwe poa. Mimi sigombei celebrity, sigombei umaarufu. Lazima mali ya umma iheshimiwe. Lazima wanyonge wa nchi hii waone na wenyewe Tanzania ni mali yao. Kuna watu wakishakuwa na fedha wanadhani wao ni Watanzania na nusu, na maskini ni nusu wa Tanzania. Sasa hivi kama mnadhani maskini ni nusu wa Tanzania, sasa nusu maskini, nusu wa Tanzania, maskini maskini, sasa mwaka huu ameshazalisha waziri mkuu.
Na nikamsikia jana Mheshimiwa Waziri Mkuu akisema mimi sibabaiki mambo ya kupendwa na kushangiliwa, mimi sifanyi vitu ili nishangiliwe.
Na hiyo Mkongo, nadhani kulikuwa kuna haja ya PM kuzungumza hiyo.
Yani hiyo maana yake kwa sisi wana saikolojia ina maana aliumia.
Yale makofi yalimuumiza.
Yani mtu anashangiliwa, waziri mkuu mstaafu, alafu mimi nipo sishangiliwi.
Mimi nipo. Kwa hiyo
Yani sasa ili kuonyesha kwamba sijaumia, yani ile kwamba mimi sijali.
sasa ni bora asingelizungumza.
Sijali, ngoja, yani sio bora. Yani ndio kwamba mimi sijali, mnipende msinipende, mimi sijali, mimi nafanya nachapa kazi.
Mimi nafanya mambo yangu.
Sasa hiyo maana yake imemtouch, yani imemkamata.
Amecatch feelings.
Na kiukweli kwenye mazingira haya ya kisiasa, unapopata hisia kwamba upendwi inakuumiza, kwa sababu usipokuwa upendwi, yani kama upendwi, unaumia kaka.
Hivi inaumiza ile.
Yani kisiasa kuna vitu watu wanafanya ili wapendwe.
Haiwezekani bwana.
Yani hata ukiona dressing, kuvaa maskafu na mabendera, kuvaa tai ya bendera, yani kuonyesha kwamba wewe ni mzalendo sana, alafu wanashangiliwa mwenzako aliondoka amepumzika, we upo ushangiliwi.
Ni kutafuta ushawishi ambaye havai. Inakata vijana wanasema.
Inakuumiza kidogo, lakini ili kuonyesha kwamba sijaumia, ndio kuonyesha kwamba mimi sijali, siji kwa ajili ya kushangiliwa.
Lakini mimi ningekuwa kama ndo labda ingetokea mimi ndo PM, mimi nisingezungumza. Kwa sababu unajua ukishali address tatizo tayari umeingia kwenye tatizo.
Yani yeah, so yani ndo hivyo sasa.
Yaani kwa mfano mimi kama jambo halijanishika, silizungumzii.